Msikitini hana, lakini Muislamu ungejua umuhimu wa kukaa chini na kufanya adhkari, wallahi siku moja wewe ungekaa mahala utalia. Nataka nikukumbushe tukio moja ambalo limetokea mbele ya macho yangu mimi nikiwa na khalifa wetu wa wilaya anaitwa Sheikh Salmu An-Naqshbandi katika wilaya ya Hai Boma Ng'ombe Moshi. Siku moja katika masiku shekhe wetu wa wilaya anazungumza umuhimu wa kufanya adhkari, lakini wakati anaeleza akafika kipengele anazungumza maajabu ya kutamka la ilaha illa Allah. Yani mtu unatembea hata barabarani, lakini una tasbihi yako unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Shekhe akafika pahala akanukuu hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la ilaha illa Allah ikitamkwa kwa imani ya kweli unaweza kuuambia mlima uhame na ule mlima ukahama. Wakati anaeleza darasa hii nje, kuna mama mmoja alikuwa anapita anasikia maneno haya jinsi yalivyokuwa mazito. Yale maneno ule mama yalimuingia mpaka safari yake yakaahirisha, akawa amesimama mahala anasikiliza ile darasa ya shekhe kuhusiana na mtu anayetenga muda anafanya dhikri, amekaa mahala anamtaja Mungu, anaitwa Allah, anaieleza ile la ilaha illallah. Mama yule baada ya darasa kumalizika, anampigia ndugu yake. Huyo mama alikuwa Mkristo, lakini anampigia ndugu yake. Huyo ndugu yake naye sio Muislamu vile vile, ni Mkristo, anaishi katika wilaya ya Mwanga, tarafa ya Ugweno, kijiji kimoja kinaitwa Msangeni. Anampigia ndugu yake, anamwambia huku nimemsikia shehe mmoja ambaye anazungumza kuhusiana na dini yao ya Kiislamu, lakini maneno aliyoyazungumza mimi yameniingia akilini mpaka machozi yamenitoka. Akamsimulia tukio lilo mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kumsimulia ule mama, siku hiyo hakushinda vizuri, ameshinda akiwa akili yake yote inawaza kufika pale Bomang'ombe Zawiani kwetu. Siku hiyo inafika, kesho yake ule mama anakuja akiwa na mtoto wao mdogo na mume wake anaitwa Richard Mbaga, wote ni Wakristo. Anafika pale Zawiani tena, huyo mume wake inaonekana amekuja kwa kulazimishwa na mke wake, kwa sababu mke wake ndio aliathirika na yale maneno aliyopewa na ndugu yake. Anakuja pale Zawiani anasema, ustadhi, mimi nimekuja nina jambo langu nataka mnisaidie. Akili za kawaida sisi tunajua labda huyo mama anahitaji msaada, anahitaji. Sasa sisi madarweshi hatuna pesa, tunamuuliza mama, nataka tukusaidie kitu gani? Anasema mimi sihitaji pesa yoyote, ila nina jambo langu, nimesikia eti Mungu wenu ninyi ameteremsha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, lakini haitoshi katika Ramadhani hii Mungu wenu amefungua milango ya kuomba, lakini haitoshi huyo Mungu wenu eti ana neno lake, hilo neno linaitwa la ilaha illallah, kwamba neno hilo likitamkwa kwa imani ya kweli mtu unaweza kuuambia mlima uhame na mlima ukahame. Anasema ustadhi, kilichonileta hapa nina jambo langu ni zito, na nataka mzungumze na huyo Mungu wenu mwenye hiyo la ilaha illallah yake aweze kunifanyia wepesi katika jambo langu. Tunatazamana na khalifa wa wilaya Sheikh Salim An-Naqshbandi, tunaangaliana, kisha ninamuuliza mume wake Bwana Richard Mbaga, una shilingi 4,000? Anasema kabla ya hiyo shilingi 4,000 msikilize kwanza mke wangu ustadhi. Amuuliza huyu mama, kwani ana jambo gani? Ule mama anaingia kwenye mkoba wake Waislamu, anatoa bahasha. Bahasha akitoa ndani yake kuna picha tatu za x-ray. Anasema ule mama, hii x-ray ya kwanza nimeifanya hospitali ya mkoa wa Kilimanjaro inaitwa Mawezi. Anasema hii ya pili nimefanya pale hospitali ya KCMC, hospitali inasifika kaskazini. Anasema ya tatu nimefanya pale Arusha mjini, kuna hospitali inaitwa Sariani. Anasema ustazi, huwezi kuamini, hawa madaktari wamethibitisha mimi nina maradhi ya moyo uliotanuka. Huu ni mwaka wa saba ustazi, na hangaika na taabika mimi, hali yangu kama unavyoniona sio nzuri, lakini kilichonileta hapa mimi nataka nyinyi mzungumze na Mungu wenu mwenye la ilaha illallah yake aweze kunifanyia wepesi katika jambo langu. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tuseme tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Islamu huwezi kuamini, tunaangaliana, ule bwana mwambie hiyo 4,000 kama unayo naomba unipatie. Ule bwana anatoa shilingi 5,000 na mtuma kijana wetu pale Zawiani anaitwa Saidi. Saidi kalete maji ya kunywa machupa manne, analeta machupa manne yule Saidi, tunayafungua yale machupa manne, tunafanya dhikri ya kumtaja Allah la ilaha illallah mara 313. Ndani ya 313 kuna siri nzito sana, waulizeni mashehe watakuambia. Na wewe chukua hiyo 313 katika adhikari zako, inaweza siku moja katika masiku ikakufaa. Baada ya kumaliza kuyafunga yale maji tunayafunga, mwambia mama kanywa machupa manne haya, kila chupa moja utakunywa siku tatu. Machupa manne siku 12 yamemalizika, tupigie simu tumbeane mrejesho. Yule mama anaondoka anakwenda Msangeni Muislamu, anakaa siku ya kwanza, ya pili, ya 12. Mapema kabisa mume wake asubuhi anapiga simu anasema, Ustaz Kiroboto, mke wangu ameshamaliza yale machupa manne, sasa nieleze, leo ni siku ya 12, huyu Mungu wenu ameshafanya jambo katika moyo wa mke wangu. Nikamwambia Mungu anaitwa Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, yoyote mwenye kumtegemea Mungu anayeitwa Allah kwa dhati yake akahisi hakuna zaidi ya Mungu anaitwa Allah kwa jambo lake lolote lile, Mwachie Mungu anayeitwa Allah, huyo Mungu Allah anamtosha. Anasema ustazi, mbona maneno mepesi kwenye jambo zito kama hili? Tukamwambia hapana, Mwenyezi Mungu tunayemwabudu sisi Waislamu ana sifa zake. Miongoni mwa sifa hizo, la taakhudhuhu sinatun wala naum, kusinzia Mungu Allah hakumshiki wala kulala. Ni Mungu ambaye wakati wowote ukiwa unamuelekea moyo wako ukawa umesafika, hauna chembe ya shaka juu ya Mungu anaitwa Allah, anaweza kukutengenezea njia Mungu Allah mahala ambapo pamekosekana njia. Anasema sasa inakuwaje? Akamwambia sio inakuwaje, nenda hospitali tena tukatafuta uthibitisho. Yule bwana kesho yake anaondoka, ilikuwa Jumatano, anakwenda pale KCMC, mke wake anaingizwa tena katika maabara, anamulikwa, anapimwa, anapimwa Waislamu mpaka mara tatu, madaktari wanatazamana, kisha wanamuuliza yule mwanamke, mume wako yuko wapi? Anamwambia yuko hapo nje, anaitwa Richard Mbaga. Anaitwa yule bwana, anaingia ndani, anauliza na madaktari, bwana Richard Mbaga, huyu mke wako ana maradhi ya moyo ya uliotanuka kwa muda mrefu na tumetaabika naye, unamleta kila siku. Kinachoshangaza leo tunamuingiza katika vipimo, lakini hatuoni maradhi hatari ya moyo katika moyo wake. Hili jambo limekaaje? Yule bwana machozi yanamtoka, anasema juzi, mawiki mawili yaliyopita, nimempeleka mke wangu hapo Moshi kwa Mang'ombe kwa vijana wa Kiislamu. Hao vijana walichukua maji ya kunywa tu wakayasomea maneno ya Kiislamu. Hicho ndio kilichotokea. Bwana ule analia, anapiga simu, anasema Ustaz Kiroboto, leo ni Jumatano, kesho Alhamisi, kesho kutwa Ijumaa, tusubirini tunakuja zawiani kwenu. Wallahi Ijumaa inafika saa 5:30 hivi kwenda saa 6, tunaona watu wanaingia kwenye haisi. Anashuka Richard Mbaga anasema, ustadhi, kwenye ile haisi kuna watu 18, mimi mwenyewe ni mtu wa 19. Katika wote watu 19 ni familia ya mke wangu na mimi mwanaume, wote watu 19 sisi ni Wakristo. Kilichotuleta hapa ni jambo moja, kwa tukio lile la juzi tunataka mtusilimishe tuingie katika dini yenu. Tunawasilimisha watu 19 wanaingia katika nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu wa zama hizi muambie fanya dhikri, mtaji Allah, yuko tayari akae kwenye kijiwe cha kahawa pale aanze kubishana kuhusu Yanga yake na Simba yake, lakini mwambie fanya hata dakika 4 umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza inaingilia kulia, inatokea kushoto, hiyo habari hana. Wallahi ni mtihani mkubwa Waislamu, ifike pahala tubadilike, turudi kwa la ilaha illa Allah. Kwa dakika hizi mbili tatu, insha Allah taala, naomba wote tuelekee kibla, tufanyiane dua, kisha baada ya dua tuweze kutawanyika. Tusemeni insha Allah. Kila mmoja hapa tulipo ana majambo yake, kila mmoja ana siri ya mambo yake. Basi tutasoma sura maalum kwa sura hizi, basi kwa uradi huu Mwenyezi Mungu atufungulie ya kwetu. Kuna watu wana maradhi hapo wamelazwa mahospitali, kuna watu wana matatizo mbalimbali, kuna wengine wana haja mbalimbali. Basi kwa haja hizo na kwa siri ya sura hizi na uradi huu, basi Mwenyezi Mungu aende akatengeneze ya kwetu. Tusemeni insha Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tuhammil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Fa'lamu annahu la ilaha illallah, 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 Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathiran kathira. Kila mmoja aweke nia yake inshallah. Tuweke nia zetu tumwambie Mungu Allah, basi yeye ndiyo kila kitu. Hakuna wa kuweza kutengeneza mambo isipokuwa ni Allah. Kwa dhati yake Allah, kwa majina yake 99 Allah, lakini kwa baraka ya sura hii tuliyosoma na kwa hatama hili hii na kwa salatu ala nabi, wallahi Allah atufungulie kwetu. Kama kuna watu wana maradhi, watu kuna mambo yao hayaendi vizuri, basi pale ambapo unahisi kuna uzito, hakuna wa kuweza kupatengeneza isipokuwa ni Mungu. Jina lake anaitwa Allah peke yake. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kutengeneza njia mahala ambapo pamekosekana njia. Kinachohitajika ni mioyo yetu itakate tu juu ya Mungu Allah. Maana yake usiwe na chembe ya shaka kuhusu Mungu anaitwa Allah, kwa sababu Allah amefanya makubwa kuliko hata tuliyokuwa nayo. Kila mmoja kwa nafasi yake tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inshallah nakuombeni Waislamu tusogeleane, tuje adhkari na kwenda kukaa kwa usafu hivi, maana yake ni bora zaidi. Tusogeleane mashekhe. Mwingine ukimueleza mambo ya dua haya, lakini kingine tusogeleane na tuelekee kibla. Mwingine inaingilia huku inatokea huku. Wallahi nataka nikwambieni Waislamu, kama ungejua uthamani wewe, Allahu Akbar. Shekhe ni mtihani, lakini Waislamu wa zama tulizonazo wako tayari kutumia masaa 6 mtu anabishana kuhusu Yanga, kuhusu Simba, lakini mwambie mambo ya adhkari kama haya, anaona kama unampotezea muda. Shekhe, utakuwa umefeli Muislamu, na hao ndio Waislamu wa zama tulizokuwa nazo. Kilichobaki sasa ni watu kufanyiana majungu, kusengenyana na kufanyiana mambo kadha wa kadha. Na wakati mwingine sio maamuma au waumini peke yake, mpaka mashekhe wenyewe wanakuwa na changamoto. Shekhe, unaweza ukaingia kwenye mtandao, wanavyozodoana ni aibu na ni fedheha. Lakini yote haya yanasababishwa na nini? Watu wamejitenga na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku tutakapojua mahala tulipoangukia, tukarudi kwenye asili yetu, wallahi Waislamu tutakuwa na pawa na nguvu kubwa na mambo yetu yatatengemaa. Tusemeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Mashehe, naomba pajezeni hapa insha Allah. Hapa tu. Sogeeni mashehe, pajezeni hapa insha Allah. Na maana ya kusema tusogeleane kuna faida kubwa, na Mwenyezi Mungu atukubali katika uradi wetu huu, atufanyie wepesi. Naombeni mashehe mlioko nyuma tusogee mbele insha Allah taala. Kabla sijakaa chini sasa na kufanya dua, tulete istighfari mara 11 kwa pamoja. Istighfari hii ni kumwambia Mungu atusamehe kama kuna mahala ambapo tumekosea, basi isiwe sababu Allah kutukubalia maombi yetu. Sisi ni madhaifu sana, tuna mapungufu na makosa makubwa, lakini kwa yale tunayoyahitaji kwako Allah, tunahitaji utufungulie na utufanyie wepesi katika mambo yetu. Lakini wakati huo tumtake msamaha, kwa maana atusamehe kama tumekosea mahala mahala, basi kwa hizi istighfari iwe ni asbabi ya Mungu kutusamehe mahala ambapo tumekosea. Tuseme insha Allah mara 11 tu inatosha insha Allah taala. Kwa umoja wetu hapa kuna watoto wadogo, afu leo ni siku ya Ijumaa. Mashekhe wanatuambia kila siku kuna muda mmoja katika siku ya leo unaitwa saatul ijaba, ni muda wa kukubalika dua. Sasa haya yanaelezwa, lakini ukimwambia mtu tumia fursa hiyo basi hata kusoma Qur'ani au kufanya adhkari, anaona unampotezea muda, lakini yuko tayari atoke nje aende akabishane kuhusu Yanga na Simba. Wallahi ni mtihani mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara 11 tutaleta istighfar inshallah.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu hiyo ya kumuomba msamaha. Sema amin. Insha Allah Waislamu, kabla sijakaa chini na kufanya dua hii, nikuombeni kwa heshima kubwa na taadhima. Uradi wetu huu insha Allah taala, kutokana na harakati zetu za hapa msikitini kwetu, na kuombeni tuufanyie kafara maalumu huu uradi wetu. Hili ninazungumza ni kama ombi kwenu, lakini pia ni kwa yule ambaye nafsi yake inaamini katika hili ninalolizungumza. Uradi wetu tuufanyie kafara maalumu ambayo itaingia hapa katika nyumba ya Allah. Tusemeni insha Allah. Tuna mambo yetu, lakini sikiliza maneno yanayotoka katika kinywa tahara, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah anasema, da'u mardhakum bisadaka, tatueni matatizo yenu kwa kuyafanyia kafara ya sadaka. Sadaka inauzima moto wa Jahannam, kama vile mtu kawasha moto akaumwagia maji. Sadaka shekhe inaponya maradhi. Mtume anaeleza wazi wazi kwamba maradhi, matatizo mbalimbali hufunguka kwa kuyafanyia kafara ya sadaka. Naombeni inshallah uradi wetu huu kwa siku hii ya leo na kwa muda huu ambao Mtume ameutangaza ni sehemu ya muda maalumu kwa siku ya Ijumaa, basi tupate watu 20 hapa. Katika hao watu 20, katika vitu ambavyo Allah amewamilikisha, insha Allahu taala wakubali kupungukiwa kwa nia zetu tulizoziweka. Tumwambie Allah, sisi si kwamba tuna uwezo mkubwa, lakini kwa nia zangu nilizoziweka nafanya kafara yangu hii maalum, shilingi 10,000 ninaitoa kwa ajili ya Allah. Nipate watu 15 watusindikizie uradi wetu huu kwa kafara hii maalum. Wallahi nataka nikueleze Muislamu, huwezi kufirisika kwa sababu ya kutoa sadaka, na wala huwezi kutajirika eti kwa sababu umeacha kutoa sadaka. Insha Allah taala tupate watu 15 tu watufanyie kafara katika uradi wetu huu insha Allah taala. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Naomba mtu wa kwanza, wa pili na watatu, kwa nia zetu tulizoziweka, wallahi Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia katika mambo yetu. Nani mtu wa kwanza, nani wa pili, wa tatu, watu 15. Wallahi nataka nikwambie kwa nia tulizoziweka kuna siri kubwa katika sura hizi. Ukimwambia mtu kuhusu sura hizi haelewi, lakini nataka nikueleze Muislamu, kuna mambo ni makubwa. Lau kama ungekuwa kila muda wewe tunayazungumza haya mambo katika hali ya kueleza kinaga ubaga, wallahi mwenyewe ingefika pahala hata wewe machozi yangekuwa yanakutoka kutokana na sura ya namna hiyo. Naomba watu 15 insha Allah taala. Amepata mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, watu 15 tu watufanyie kafara katika uradi wetu huu insha Allah taala. Na kuomba Muislamu jishauri, jilazimishe katika hili, basi hisi kuna jambo la kufanya kwa ajili ya Mungu anaitwa Allah. Naomba mtu wa tatu, wa nne, wa tano, watu 15. Naomba tafakari mara mbili mbili. Tumeweka nia zetu, lakini sisi ndio wahitaji kwa Allah. Allah si kwamba sisi anatuhitaji, sisi ndio tunamhitaji yeye Allah. Tunaye kwetu, tunahitaji Allah ayatengeneze, lakini tuonyeshe na sisi kitu fulani kwa huyo Mungu anayeitwa Allah. Nani mtu wa nne, wa tano, wa sita mpaka watu 10. Kisha nikae chini kufanya uradi wetu huu, Mwenyezi Mungu atufungulie katika mambo yetu. Allah Mwenyezi Mungu atatufungulia. Naomba Muislamu usitoke, ili inshallah tufanye uradi wetu huu inshallah taala. Huyo anakuwa ni mtu wa nne, bado watu 11. Na kuomba ndugu yangu katika imani, katika hili, na kuomba na wewe hisi kwamba una kitu cha kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafakari mara mbili mbili. Naomba mtu mwingine wa tano, wa sita, wa saba mpaka watimie watu 15. Nani mtu mwingine anasema na mimi naunga mkono na kuwa katika hao watu 15? Shilingi 10,000 kwa tabu umeipata, lakini itoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kafara kwa uradi wetu huu, Allah atufungulie katika mambo yetu. Naomba mtu mwingine insha Allah Taala watano anasema na mimi nakubali initoke hii 10,000 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba insha Allah Taala, kama Allah amekukirimu katika alivyokukirimu, basi usikubali kuondoka hapa bila kufanya kitu kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Naomba mtu watano mashekhe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa lazima tuitumie wote kwa pamoja, na kila mmoja ahisi kwamba ana kitu cha kufanya katika majambo tuliyokuwa nayo. Shekhe, nataka nikueleze haya mambo, ingekuwa unaonyeshwa mtu kwamba yanakuwa hivi kabisa kwenye TV au kwenye skrini, maana yake wallahi nafsi yako ingeumia sana na ungehusunoneka, na ingefika pahala ungetamani, hivi nilikuwa wapi? Mbona jambo hili nilikuwa nimechelewa kulifanya? Maana yake ungehisi kwamba hili jambo nilikuwa nilifanya kwa muda mrefu, lakini nitakuwa nimechelewa. Insha Allah Taala, naomba hao watu 15 wakamilike kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati nawasubiri watu 15, naomba waje watu watatu hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu watatu Muislamu, na kuomba tafakari mara mbili, hisi kwamba una kitu cha kufanya. Tafadhali watu watatu hao waje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Subhana. Nani mtu mwingine katika hao watatu mnaowasema wanafika hapa mbele kwa ajili ya Allah? Na kina mama kama mpo na nyinyi, na kuombeni mtoe katika haya mambo. Haya ni muhimu sana wallahi, tunaya kwetu, lakini bado tunamhitaji Mungu Allah atufanyie mambo yetu. Tusemeni insha Allah.
Tuseme tena insha Allah. Naomba kila mmoja kwa nafasi yake insha Allah taala. Kama hao watu hawajatimia, basi naomba kama una shilingi 5,000 ili wakamilike hao watu 15, maana yake bado watu 7, 5,000 yako kama Allah amekujalia, naomba ilete hapa mbele kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekosa shilingi 10,000 lakini 5,000 unayo, hao watu 7, naomba itumie hii nafasi. Wallahi nakuomba Muislamu, na usichoke na usihisi kwamba wewe ukate tamaa. Naomba usimame na shilingi 5,000, ilete hiyo, ni sadaka yako maalum. Ifike hapa mbele, nikae chini tuufanye uradi wetu. Kuna faida kubwa katika haya, wallahi tutakumbukana kwa wema katika siri kubwa kwa mambo haya tunayoelezana kila kukicha, tunaambizana lakini tunapeana. Hii ni sehemu ya faida. Nani mtu mmoja katika watu 7 hao na wahitaji shilingi 5,000 Allah amekupa, na kuombeni vijana wenzangu tuhamasike, tuje hapa mbele kwa ajili ya Allah. Huyu mtu wa kwanza katika watu 7, naomba simama na shilingi 5,000 yako ilete hapa mbele, na tusitoke tufanye uradi wetu huu. Kuna faida kubwa wallahi, tutakumbukana insha Allah taala. Naomba mtu mwingine shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atulipeni kila la kheri. Semeni amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Naomba mtu mwingine inshallah shilingi 5,000 kwa ajili ya Allah aje hapa mbele kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wote tulioko hapa ndani mashehe, wakati naendelea kuzungumza na nawasubiri hapo ili nikae chini tuufanye uradi wetu kwa nia zetu tulizoziweka, kila mmoja aguswe ahisi kwamba ana deni kufanya kitu kwa ajili ya Allah. Mwenye shilingi 2,000, shilingi 1,000 yake naomba usimame uilete, hata kama ulitoa kwenye kikapu, lakini hii itakuwa ni maalum kwa nia tulizoziweka. Naomba kila mmoja aguswe ahisi ana kitu cha kufanya. Naomba kila mmoja alete hapa mbele, alafu kisha nikae chini tufanye dua. Una 2,000, una shilingi 1,000, lakini tumeweka nia zetu. Naomba usikubali kukaa hapo bila kufanya kitu chochote kwa nia tulizoziweka. Wallahi Mwenyezi Mungu atukubali na tufungulie mambo yetu. Semeni insha Allah. Naomba kila mmoja hata kama ulitoa kwenye kikapu, basi itumie hii nafasi inshallah kwa dakika hizi mbili, alafu nikae chini tufanye dua, tumwambie Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu. Naomba inshallah vijana wenzangu tufanye haraka haraka, tulete wazee, tufanye haraka haraka tulete basi insha Allah taala, ili hii nafasi kila mmoja aitumie kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Naomba wote kwa pamoja tufanye, hata kama wewe ulitoa kwenye kikapu, lakini 1,000 yako ilete kwa nia tulizoziweka, 2,000 ilete kwa nia tulizoziweka, 3,000 ilete kwa nia tulizoziweka, masha Allah taala. Na kuomba insha Allah kila mmoja ahisi kwamba ana kitu cha kufanya. Naomba tulete, na tukishatoa usitoke sasa, nikae chini tufanye dua yetu kwa pamoja insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu atukubali na kutulipa kheri. Semeni amin. Tuseme tena amin. Naomba inshallah kila mmoja afanye kitu chochote inshallah. Shilingi 1,000, 2,000 ilete hata mbele. Hata kama unahitaji urudishiwe chenchi, basi ilete hiyo shilingi 2,000, lete 1,000, ukae hapo hapo tufanye dua. Shekhe, dua zipo. Mimi nakueleza ukweli, lakini watu shehe, wafuateni hawa wazee watakuambieni. Hawa wazee wanajua mambo mengi sana, lakini sasa ukimwambia mtu kaa na wazee upewe vitu vya faida, mtu mwingine anaona tabu. Kakae na maustazi basi upewe vitu vya kielimu vya faida, mwingine anaona anapotezewa muda. Yuko tayari asikilize maneno ya Ahmed Ali, maneno ya Ali Kamwe, lakini hayuko tayari kusikiliza maneno ya shekhe, maneno ya ustadhi, maneno ya mwalimu. Wewe utakuwa umefeli katika maisha yako. Lakini nataka nikueleze katika dini hii kuna vitu ni hazina, kama utapewa na ukavitumia, wallahi insha Allah taala utaona kila kitu chako, utahisi mimi nilikuwa nimechelewa wapi, maskini ya Mungu. Nakuombeni mama zangu huko juu, msiondoke, mtikie dua hii kwa sababu tuna matatizo mbali mbali, lakini wakina baba na nyinyi msitoke insha Allah taala, tufanye dua yetu hii kwa pamoja. Tusemeni insha Allah. Naomba wote tuelekee kibla tufanye dua. Wote tuelekee kibla. Labda kwa yule ambaye ni mzee hawezi kukaa bila kuegemea mahala, na alipoegemea haelekei kibla, basi huyo ruksa. Lakini tuelekee kibla ni sunna kwa dua maalum kama hii kuelekea kibla. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atukubali. Lakini kama hujatoa kitu chochote, na kuomba basi Mwenyezi Mungu akujalie kheri, utoe chochote kitu insha Allah taala kwa nia tulizoziweka, kwa sababu sisi sote hapa kila mmoja ameweka nia zake na Mwenyezi Mungu atufungulie. Tusemeni amin. Tuseme tena amin. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Akaa chini na mimi kwa ajili ya kufanya dua, lakini inshallah naomba tunyanyue mikono juu. Tuitikie dua, tunyanyue mikono. Ni sunna kunyanyua mikono mpaka ikikwapa kinaachia. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa faida zaidi wafuateni masheikh watakuelezea. Yaani usikate mikono kwenye mapaja kama hutaki. Nyanyua kidogo kikwapa kiachie, ni sunna, tena ni maneno yanayotoka katika kinywa cha Mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini lingine la mwisho kabisa, mwisho wa dua ile kufuta usoni, futa usoni kabisa. Wengine Tunaashiria wasallallahu Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin. Hebu futa usoni, inawezekana wewe unachukiwa hata kazini kwako, ofisini na watu hawakupendi. Unaweza ukahisi ni vitu gani? Ni hasadi tu za kawaida ambazo hasadi Mtume amesema zina dhuru na zina athiri, lakini hizi amin zako ukizifuta usoni unafuta mahasadi ambayo yanakuandama mpaka mipango yako wakati mwingine inakwama. Kwa hiyo tusipuuzie haya mambo tunapoelekezwa na mashehe, tuyachukue, kwa sababu mashehe hawa hawatoi haya mambo mfukoni mwao. Haya mambo wanayazungumza yanatoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya dua insha Allahu taala nitakuomba uwashe simu yako, kuna vitu vinne uviandike. Ni vitu vinne ambavyo ndani yake kunakuwa na vitu sita, lakini unaandika vinne. Hivyo vinne ukiandika ndani yake umepata vitu sita. Hivyo vitu vinne ukishaviandika utaenda kuvitafuta huko madukani, wallahi utanikumbuka. Nataka nikueleze, nimekueleza hadithi ya yule mama yule ambaye tulimsomea la ilaha illa Allah kwenye yale maji, kisha hivyo vitu vinne tulimtumbukizia kwenye maji haya. Nataka nikueleze Muislamu, hivyo vitu vinne wewe utaviandika kisha utaniombea dua. Mimi niliwahi kwenda Zanzibar, nilipigiwa simu tu baada ya siku moja, tuko na Mzanzibari mmoja akanielezea kuhusu mambo yake, nikamwambia kaandike vitu vinne. Baada ya kwenda kuviandika na ule bwana akavitafuta, ikapatikana sababu mimi ya kwenda Zanzibari. Siku moja nazungumza msikiti mmoja pale Korengwe, nafikiri kama una simu kubwa ukiandika kwenye YouTube Adli TV alafu ukasearch pale mchungaji aeleza Wakristo hawana Mungu, basi huyo mchungaji atakuwa kaongea dakika 4 tu za mazungumzo yake, kisha akanikaribisha mimi. Nimeeleza mambo makubwa kwenye hivyo vitu vinne. Wallahi nataka nikuelezeni mpaka huko Ulaya, Uingereza, mpaka huko Oman nimepata marafiki kwa ajili ya hivyo vitu vinne. Ukisikiliza ile klipu unaweza ukapata vitu vya faida, maana ndio nilifunguka zaidi siku hiyo, kwa sababu ilikuwa ni siku maalum kueleza hivyo vitu vinne. Lakini kwa hapa nitakutajia uviandike, ukavitafute, vitakusaidia. Tusemeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Tuelekee kibla, tuitikie amin insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulih sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Ya rabbil alamin. Ya Rabbi Musa wa Harun wa Nuh wa Ibrahim.
Amin.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Qala Musa inni a'udhu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir la yu'minu bi yawmil hisab.
Amin.
Qala Musa inni a'udhu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir la yu'minu bi yawmil hisab.
Amin.
Qala Musa inni a'udhu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir la yu'minu bi yawmil hisab.
Amin.
Allahumma bi satwati jabaruti kahrik wa bi sur'ati dhaqati nasrika wa bi ghairatika lintihaki hurumatika wa bi himayatika liman intama bi babika. As'aluka ya Allah ya Allah ya Allah ya Sami'u ya Mujibu ya Qarib ya Sari'u ya Muntaqimu ya Qahhar ya Shadid al-batsh man la yu'jizuhu qahru al-jababira wa la yahrumu alayka likulli mutamaridina min al-muluki wal akasira.
Amin. Amin.
قيد من قادنا في نهره ومكر من مكر بنا آئدا عليه ووفاة من أفانا نصرة واقيا وفيها.
Amin.
ونصب لنا شبكة الغنى يا سيد موثوقا إليها وصالا فيها وأسيرا لديها وأسيرا لديها وأسيرا لديها.
Amin. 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 Amin.
اللهم بحق طه يا عصاني العدا ولا موردا لكل حبيب فدا.
Amin. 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 Amin.
وسلط اللهم عليه آجل النقم في اليوم والغدا.
Amin.
اللهم مزق شمله، اللهم فرق جمعه، اللهم قل فتهم عددهم، اللهم اجعل دائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم أخرج عن درجة الكريم واللطف الإمهال أيديهم واشدد على قلوبهم ولا تبلغ في الأعمال.
Amin. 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 Amin.
اللهم مزقوا كل ممزق وتقتل وداءك انتصارا أنبيائك ورسلك وأوليائك. اللهم انتصرنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصرنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصرنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم لا تماكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا.
Amin.
اللهم لا تماكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. اللهم لا تماكن الأعداء فينا ولا منا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. آمين ولا ينصرون، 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 آمين ولا ينصرون. اللهم بحق حاميم عين سين كاف لا من نخاف. اللهم قنا شر الأسوأ ولا تجعلنا محلا للبلوى، ولا تجعلنا محلا للبلوى. اللهم أسمع عمل الرجاء وفوق العمل. اللهم يا من بفضله نسألك إلهي الأجل الأجل الأجل، الإجابة الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوح في قومه، ويا من نصر إبراهيم على آدائه، يا من رد يوسف على يعقوب، يا من كشف ضر أيوب، يا من أجاب دعوة زكريا، يا من قبل تسبيح يونس بن متى. أسألك اللهم بأسرار أصحاب هذه الدعوات المستجابة أن تقبل ما به دعوناك وأن تعطينا ما سألناك المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أتت الآدون وجاروا ورجونا الله مجيرا وبالله وليا وبالله نصيرا. يا واحد يا علي يا حليم، حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام على نوح في العالمين، فاستجب لنا آمين آمين آمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. بسم الله أولنا بك يا الرحمن يا رحيم ارسم ذلك بنا لا تضيان. يا رب jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfae mwenye maradhi, dua kwake ni shifa kama sunna na faradhi. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahmani, umkidhia na haja mambo yake yawe sahlani. Jalie faraja ya Rabbi toka ukao kila wakati abadani. Ya Rabbi, kila aliyelogwa uchawi ukamwepuke, kwa dhahiri au faragha hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Ya Rabbi, kila aliye na sheitani dua hii kamuauni, muondolee majini bila hata yobani, muondolee majini bila hata yobani. Wadhofu sheitani pande zote mwilini, wadhofu mashaitani pande zote majumbani, wadhofu mashaitani pande zote biasharani, wadhofu mashaitani pande zote masokoni. Taqabbal ya manani iwe kun fayakun, taqabbal ya manani iwe kun fayakun. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim bihaqqi sa'ati al-ijaba wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puliza mara tatu ipake mwili mzima inshallah. Puliza mara tatu ipake mwili mzima. Mwingine ukimwambia hivyo anauliza sasa hii inapatikana kitabu gani? Sasa kila kitu kama unataka kitabu utafeli. Utafeli sana. Naomba uwashe simu uandike hivi vitu vitano shekhe, vitakusaidia sana. Nakuambia ukweli. Ni vitu vya muhimu sana. Havichagui vitu hivi. Hakika kabisa utaona maajabu yake. Shekhe, nakueleza ukweli, utanikumbuka. Hivi vitu havichagui matatizo wala maradhi. Kuna watu wana matatizo mbalimbali, wewe wana maradhi, wanauguliwa huko mahospitali, mtu kalazwa. Shekhe, ukivipata hivi vitu mpelekee mgonjwa hata kalazwa Muhimbili. Utanikumbuka hivi vitu vitano ninakueleza. Vitu vinne ndani yake kuna vitu sita. Viandike hivi vitu vitakufaa shekhe. Kabisa na kueleza ukweli. Kuna watu wananipigia simu kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya hivyo vitu, baada ya kueleza katika hiyo klipu jinsi gani mtu ameelewa hivyo vitu na mwingine akaenda kuifanyia kazi. Alafu mtu mwingine muda mwingine unaweza ukakaa tu anakuingizia vocha yoyote ile. Unaweza ukashangaa huku mbali huko nchi za nje mtu anatuma hata 200,000. Shekhe, nimezila sana hizo kabisa kabisa na kuelezeni ukweli kwa ajili ya hivi vitu. Mimi nimetembea hii nchi maeneo mengi kwenye mikoa na baadhi ya nchi jirani imezunguka, ni hivyo vitu vitano. Viandike shekhe, iko siku wewe mwenyewe umekaa tu nyumbani kwako utasema ustazi, vocha ya 1000 hiyo hapo. Hiyo ninakueleza ukweli. Andika kitu kinaitwa mgariga. Mgariga. Shekhe, vitu vinne ndani yake kuna vitu sita. Hii ninakueleza. Kuna watu hapa, kama mtakumbuka, niliwahi kueleza yale mafuta yangu meupe yale ambayo yamechanganywa vitu vitano. Kuna watu wameenda kufanyia kazi shekhe hivyo vitu, wameandika na wameenda kuvinunua. Shekhe, watu wananipigia simu kila siku wanasema, ustadhi, yani wewe ni mtu wa tofauti katika watu tuliokutana nao. Shekhe, kama unaviandika hivyo vitu utanikumbuka siku moja.
Rudia tena hilo neno.
Rudie tena, eh? Andika mgariga. Mgariga. Hivyo hivyo. Shekhe, naeleza hivi vitu vya faida. Wakina mama msitoke, vitu hivi vinawafaa sana. Kuna watu wa shekhe, wakina mama maradhi ya matumbo yanauma, mwingine machango, mwingine na maradhi ya moyo, mapresha, sijui na masukari. Shekhe, hivyo vitu na kueleza havichagui. Kama ni wakina baba ndiyo mambo yale ya ngiri sijui, mwingine tumbo linaunguruma, linajaa gesi tu shekhe, anahisi kuna vitu vinakoroga tu. Allahu samad. Andika hivyo vitu shekhe, utanikumbuka siku. Mgariga tayari eh? Andika kitu kinachoitwa muluya.
Mulula.
Muluya. Muluya.
Muluya.
Muluya. Hiyo muluya tayari eh? Ukienda dukani hiyo muluya akikwambia jina lingine, ana mwingine haelewi, ukimtajia muluya anakuwa na kichwa kigumu kuelewa. Sasa unamwambia nataka al-muluya, al-muluya. Hii dawa ya muluya sio dawa ya kisunna. Sasa watu wa dawa wa maduka wameitengeneza kana kwamba ni ya kisunna, ndio maana wanaita al-muluya, lakini sio ya kisunna, dawa ya asili tu. Sasa watu wa maduka ya Kiarabu wakaiita al-muluya, lakini haiitwi al-muluya, inaitwa muluya.
Ile ya mwanzo.
Ile ya mwanzo gariga ile ya mwanzo. Al-muluya tayari mashekhe. Andika mkusu. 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 Hivi vitu shekhe ni vitu hatari.
Mimi nakueleza ukweli, kuna mtu ana maradhi hapa, kuna wale wenzangu na mimi shekhe, network mtandao imamu unasumbua. Allahu samad, kavitafuti shekhe, alafu siku moja najua utaniingizia chochote, utaacha kunitumia vocha kushukuru, sababu kama itakuwa Mwenyezi Mungu amekurimu una wake watatu wanne, alafu network inayumba, ukaenda kuvitafuta hivi, lazima utanishukuru kwa kunitumia hata vocha.
Tayari shehe.
Tusemeni inshallah. Lakini kama hujanitumia vocha dua utaniombea, tuseme inshallah. Kisha hivyo vitu vya muhimu sana. Ushaandika mkusu. Mkusu tayari. Sasa hii mkusu, moja katika faida zake ninakupa kwanza kwa ufupi. Faida ya mkusu ni dawa ambayo inasachi maradhi ya kawaida, lakini kama mtu ana matego ya kichawi mfano, kazi yake inaenda kuyafungua yale matego. Ndio maana ikaitwa mkusu. Kusu hili neno ambalo linatumika kwa Kizigua na Kisambaa, lakini hii mkusu kazi yake ni kukusua kwa maana ya kukunjua. Kwa hiyo kama kuna mtu ana matego, kuna wakati mwingine mtu anaweza shekhe, hata sisi ambao tuna wake watatu wanne, unaweza ukashangaa mwingine haelewi somo, mara akuendee kwa waganga, unapewa madawa mengine unakunywa kwa siri, huelewi, mwisho wa siku na network zinapotea. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa mkusu ile kazi yake ni kutegua kama kuna matego kwenye maradhi yako, kama ndani yake kuna matego, mkusu inaenda kukusua. Hiyo ni dawa ya hatari sana. Ukivipata original hivi, na imani utanikumbuka. Tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Umepata vingapi hapo? Andika mla vikali. Mla vikali.
Mla vikali.
Hiyo mla vikali ni hatari.
Mla vikali.
Mla vikali, mla vikali. Kazi yake hiyo ni kutafuna vile vitu vikali ambavyo vimeshindikana. Hiyo mla vikali ndani yake inakuwa na dawa tatu. Kimwambia mwenye duka nataka mla vikali, ndani yake itakuwa imeshachanganywa vitu vingapi? Vitu vitatu. Yenyewe inaitwa mla vikali, inakuwa mla vikali baada ya kuwekwa hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo kwa mwenye duka mwambie nataka mla vikali, akikuwa kwa hiyo mla vikali ndani yake ina vitu vitatu. Ndio maana nikasema ni vitu vinne ambavyo ndani yake kuna vitu sita. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Ukishafanikiwa kupata hivyo vitu vinne ulivyoviandika hapo, shekhe, nakupa sasa maelekezo ya awali. Unaweza vyote ukaviweka kwenye dumu la lita 5 endapo hapo nyumbani hakuna mtu anayeumwa, ila umeamua kuviandaa tu ili watu watumie, kwa sababu hivyo havichagui maradhi. Lakini hata kama watu hawaumwi wanaruhusiwa kuvitumia hivyo, kwa sababu ziko hata dawa katika dawa za kisunna zimeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anapaswa kuzitumia hata kama haumwi. Miongoni mwa hizo ni habati sauda. Habati sauda iwe ya mafuta au ya unga, unaumwa huumwi, tumia habati sauda. Ile ya mafuta unaweza ukaitumia kwa maji ya vuguvugu, huwa unakunywa mara kwa mara, kwa maana kwa ajili ya kujizuia na presha na sukari. Hata kama huumwi au unaumwa, unaweza kutumia habati sauda. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Kwa hivi vitu ukishavichanganya, endapo hakuna anayeumwa hapo nyumbani, chukua dumu la lita 5, halafu ule mchanganyo wako wote utumbukize kwenye dumu la lita 5. Lile dumu litikise kwa nguvu, halafu liache kwa dakika 30. Kisha nyumba nzima waambie kila mtu awe anakunywa kikombe kimoja au glasi. Kwa wale watoto wadogo utamwambia kunywa glasi, kwa wadogo zaidi mpe kijiko cha chai. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Hapo ni kwamba watu wao hawaumwi, wameamua kutumia, wakatumia katika sura na mtindo wa namna hiyo. Tusemeni insha Allah. Lakini ikiwa ni mtu kabisa ana maradhi, ikiwezekana atafute maziwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Yaani maziwa ambayo ni maziwa kabisa, halafu akishachukua yale maziwa, hata iwe ni nusu kikombe, achukue kijiko cha chai, achote ile dawa, halafu akoroge kwenye maziwa nusu kikombe, awe anakunywa asubuhi, halafu anakunywa na jioni. Nimeeleweka vizuri mpaka hapo? Ikiwa ni mtu amekosa maziwa, anaweza akatengeneza uji mwembamba. Nikisema uji mwembamba unaeleweka, eh? Kama ule wa kufuturu. Tuko pamoja mpaka hapo? Mwepesi maana yake. Lakini uji huu asiuweke sukari wala asiuweke chumvi. Kama hawezi kuutumia bila sukari kidogo, anaweza akaweka kwa mbali, yani asiweke kiasi ambacho mpaka anasikia utamu. Imeeleweka vizuri mpaka hapo? Labda kama ana asali hapo nyumbani, anaweza akauweka ule uji asali, akaweka na ile dawa akala. Hiyo pia itakuwa ni bora zaidi. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo akanywa asubuhi na akanywa jioni. Shekhe, mtu huyo mwenye maradhi hata kama kalazwa hospitali, nguvu zinamuishia, maradhi yanamuandama mpaka watu wanamkatia tamaa, mpelekee hivyo vitu, insha Allah utanikumbuka. Andika namba yangu ya simu. Havichagui hivyo vitu, na maradhi ya mwili, chango, tumbo linaunguruma, linajaa gesi, sijui mapresha, masukari, sijui vitu gani shekhe vinakuandama. Lakini kuna watu wengine wana watoto wanasumbuliwa na maradhi ya degedege kwa mfano, au matatizo ya kifafa. Unaweza kubadilisha mchanganyo wako huo kwa kwenda kuchukua mafuta ya nazi yale ya asili.
Mafuta ya nazi si mnajua yale ya asili eh? Unaenda sokoni tu, ukienda sokoni unapata yale mafuta original ya asili ya nazi. Yale mafuta ya nazi kwenye mchanganyiko wako, chukua hata nusu lita, yachanganye na ile dawa yako. Basi mtu huyu anayesumbuliwa degedege, kifafa, anasumbuliwa hata miguu yake inawaka moto, inakufa ganzi, atatumia kuichua. Shekhe, hiyo sijui nieleze kitu gani unielewe, lakini unaweza ukatumia leo na kesho umesimama, umeamka, hata kama mtu amestroke, unawezekana ikatokea hivyo. Wallahi nakuambia, nenda kashuhudie maajabu kwenye hivyo vitu vinne. Tuseme ni insha Allah, tuseme insha Allah. Andika namba yangu ya simu 0713. Kwa wale ambao wanayo hakuna sababu ya kuandika, kwa sababu hiyo namba mara kwa mara ninaitoa 0713 alafu 14 42 12. Hivi vitu ninaeleza, kuna watu shekhe hapa nilieleza, kama mtakuwa mna kumbukumbu kwamba haya mafuta vitu vinne nilieleza hapa, wenye kumbukumbu na mafuta haya nilieleza vitu vitano, watu wameenda kuvifanyia kazi. Shekhe wananipigia simu kila kukicha, muda mwingine niko Tanga, niko Moshi, watu wanapiga simu, ustazi uko wapi? Kwa hivyo vitu vitano shekhe, wallahi hii nimekupa ni faida. 0713 14 42 13. Nairudia kwa mara ya mwisho 0713 14 42 13. Hiyo namba nimekosea kutaja hiyo namba ya mwisho ni 0713 14 42 12, ni 12 badala ya 13. Nafikiri mwanzoni nilitaja hivyo hivyo, mwisho 12. 0713 14 42 12. Hiyo namba andika Ustaz Kiroboto. Baada ya kuandika namba hiyo, kwanza niwashukuru kwa subira yenu na pia niwashukuru mashehe zangu kunipa nafasi ya kuzungumza, kuongea na nyinyi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, semeni amin. Baada ya maelezo haya, insha Allahu taala, fahari ya mocho ni kutizama hapa nilipo kwenye kanzu na kwenye kamkoba kangu kuna vipakti ya hivyo vitu vinne nilivyokutajia hapo, uviandike. Ninavyo vipakti viwili vitatu hapa, nataka nikuonyeshe kwa macho, na kama una swali la kuniuliza unaweza ukaniuliza pale nje. Tusemeni insha Allah. Lakini ukisema hapana ustazi, kama una uliko kachanganya kama hivyo unakatoa, basi naomba niende nako nyumbani nione pale nje nikupe kwa utaratibu kake, utanishukuru kwa hiki ninachokuambia. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenye swali anione pale nje aniulize swali lolote. Baba insha Allah.